Wakati hayo yakiarifiwa, tume ya maadili na kupambana na ufisadi EACC leo imezivamia afisi za serikali ya kaunti ya Nandi na kutoa kompyuta, vipakatalishi na nyaraka kutoka idara mbalimbali ikiwemo za halmashauri ya huduma za umma, usajili na idara ya uuzaji na ununuzi. Akizungumza Ijumaa, msemaji wa tume hiyo Eric Ngumbi pia alifichua njia saba kuu ambazo ulaghai wa mishahara unaendelezwa katika kaunti hiyo, akitaja sababu kuu mbili za kuenea kwake.
We wish to confirm that the Ethics and Anti-Corruption Commission has launched investigations into the allegations that were recently made to the effect that there is massive payroll fraud in the county government of Nandi that has allegedly led to employment and payment of over 1,800 ghost workers over the years. The challenge of a bloated wage bill that is unsustainable can largely be attributed to cases of this nature where we have payroll fraud through different mechanisms that is leading to public money go to the pockets of people who are not employed in those institutions.
Naam, kwa taarifa hiyo mtazamaji, tunaingia